Tusonge mbele zaidi, na sasa ni katika sehemu ya 24 katika picha wanaita Super Spy, lakini pia bila kusahau sambamba na mzee mzima Bwana Sadiki Madvd. Ni bonge la muuzaji wa filamu za kijanja zaidi, season kali za Kikorea, Kichina, Kijapani, Kifilipino. Ni ndani ya pale Masasi kaum kabisa, karibu na Damu wa Viazi, Adama Viazi pale, huduma bomba ni Sadiki ma DVD. Lakini pia tupo pale ndani ya Mangaka, barabara ya Mtambaa Swala roundabout pale utapata huduma zote bomba, movie zote kali za madj wote wakali wa Tanzania pia zinapatikana pale. Korea, China, Japani, Filipino, Thailand, single movie pamoja na season za ukweli kabisa zinapatikana pale kwa mzee mzima Bwana Sadiki ma DVD. Basi anatupa nafasi nyingine kusonga mbele zaidi, pia kusahau ana ofisi mpya kabisa ndani ya pale Mtwara mjini Magomeni, alimaarufu wanapaitaga Somo, kwa huduma bomba zaidi, movie zote kali zaidi ndani ya Mtwara mjini. Kwa sasa huduma imekufikia. Twende sambamba, tupe nafasi tukajimwaye mwaye katika sehemu hii hapa. Mzee mzima ni sehemu inayofuata zaidi, bonge la mashine wanaita Super Spy, sehemu ya 24 tena. Yes, ni good boy, twende sambamba hii hapa. Okay, tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanza. Basi binti wakati huo Shoma alikuwepo ndani akiwa anazidi kuwaza ni nani alihusika katika kifo cha mzee mzima Bwana Susan.
小哎呀，瞧
Choma, subiri basi nikupe taarifa mpya leo.
西，我娘，
Leo Superintendent pamoja na Fei yangu wanakuja hapa. Sasa vipi, hatuende kujumuika pamoja kushirikiana nao?
你不晓得哈？
Anasema wanakuja leo pamoja. Watakuja pamoja hapa. Sasa ingelikuwa vizuri kama tungeenda pumbavu mkubwa wewe. Sasa mbona nipiga tena? Basi chukua chakula chako, nilikuwa nimekuletea chakula.
说话没？
Kwambia mpuuzi mkubwa unazungumza mambo ya kijinga.
那别的，等万将军一回来，
Chukua basi chakula chako ule. Mimi nimekuja kukuletea taarifa nzuri ya kwamba leo Superintendent anakuja, halafu unanipiga.
个熊爪子嘛！
Mimi sijui, sikupendi tena hata. Binti alikuwa ameanza kuleta, chukua chakula chako. Binti akakipiga chini. Sitaki. Kwenda huko, sitaki, umeshanivurugia siku hata. Binti ana hasira ifahamiki nini shida. Binti wanamuita Choma. Sasa
彼らに伝えろ。必ず来進を捕らえるんだ。偽造もでき。
mambo ndivyo jinsi yanavyozidi kusonga mbele zaidi. Kumbuka ni sehemu ya 24 katika picha wanaita Super Spy. Twende sambamba mzee, mambo ni mambo. Bado haijafahamika vyema nini ambacho kinakwenda kutokea. Patashika bado lipo kubwa. Sasa turudi katika upande wa pili. Jamaa baada ya kuchukua gari ya wagonjwa ile ya Kijapani wakuja moja kwa moja huku. Wamevalia mavazi ya kiheshimiwa.
爆発。
Anasema tunaingia huku ndani kunaenda kufanya matibabu huko.
どけ。
Fungua geti. Atazama, shangaa kuona mtu mmoja yupo ndani huko kapiga wambuzi akadhani ni kiongozi. Basi katolewa oda moja kwa moja kuweza kufunguliwa geti kuingia ndani, pasipo kujua kwamba wanaingiza ma enemy, maadui. Bwana, wakaingia ndani, wapo katika ile ambulance.
就这帮孙子，
Anasema kweli, yani upo serious sana.
你们到了紫将城，
Yani kazi yako nifanye upo serious, serious sana yani.
别吹，
Sasa wakati huo anazidi kuzama ndani zaidi.
已经追上来了。
Alipotazama katika side mirror pale alishangaa kuweza kuona vitororo vinakuja nyuma spidi ya ajabu. Aha, wamesanukiwa. Bendera Mjapani hiyo hapo mzee mzima inapepea. Ipo fiti kalikiti mzee.
来叔，快！
Sasa jamaa akaamua ongeza spidi. Chapa gari fimbo. Aha. Vinjondo alivyokuja hivyo hapo nyuma mzee, mwendo mdundo. Aha. Wanawafukuzia majamaa, wameshakwisha kuwasanukia kwamba hawa si watu wa Japani.
再快点！
Hata ni wa China wamevalia mavazi ya Kijapani hao. Ah.
Bwana. Ni chuma chuma baba. Aha. Gari inashambuliwa kinyama. Sasa superintendent akaona majibu maboya wanaleta noma hao. Kala wa kwanza kichwa mzee dereva. Kibondelele. Bwana. Wa pili akala. Bwana. Kwenye mti mlipuko, ngoma imeumilia hivyo. Huyo ndo superintendent mzee mzima. Achekesha kopeshi ni mzee wa dos.
马屁留着回去拍，别伤人了啊！
Ongeza spidi basi. Maana tembea kama bibi harusi eti. Dokta akachomoka naye. Nzito nayo. Akukosi mzee ni kichwa tu. Yeye anapiga kichwa tu. Bwana. Dereva shangaa abiria wote wameangushwa na yeye kichwa. Pikipiki kapoteza mwelekeo ika wrong way.
就一个，
Gari nazidi kusambura namna hiyo. Sasa wamebaki makima watatu hivi wawili. Washikaji hao machiziboti wanajifanya na kierere. Kaambia ongeza kwanza, piga breki. Napigwa breki mzee, makima unakuja speed mzee. Speed hiyo. Bwana, kafungua mlango mzee. Wakapitiliza ndichi nyingine juu ya kifua wapi huko. Wote chali. Kima mmoja kabaki ndani. Oya. Vipi? Nzito. Kaikea pipe mdomoni. Nzito kafunguliwa kichwa. Superintendent ni sio kawaida.
抓紧时间，小鬼子的大部队。
Amemaliza.
明白。
Twenzetu. Kwa mbali unasikia mitororo bado inazidi kujiongea taratibu. Kajifanya kama vile wamekauka, kumbe ni masela zao hao. Wale mabwana ambao walishirikiana nao kupanga plani zote hizi.
那儿有一条小路，直通山上。
Kwa hiyo issue yao yote imekamilika.
你们几个骑着摩托，
Wale ambao walihusika katika kifo cha mzee mzima Bwana Susang, angalau kidogo, angalau wale wachache tayari wameshakwisha kulipizwa kisasi.
行啊，
让包围资江，命我们。
Sasa wanataka kujua zaidi. Wameshakwisha kupata siri nzito kwamba kuna baadhi ya Wachina wanaoshirikiana na Wajapani. Sasa wanatamani kuwajua ni wakina nani, na hawa ndio wanaowasaidia na kuwasababisha kupata taarifa hizo za mtaani.
李正。
Unajua watu wa mtaani wanajuaga vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa sasa ni kubaini kwanza hao watu viongozi gani wanakula njama pamoja na Wajapani. Wakishakwisha kubaini, adhabu kali zitachukuliwa juu yao. Wakawapa tele ambulensi na moja kwa moja kaondoka nayo. Jamaa kabaki pale na troops yake mzee. Watatu ni moto bati, yani hawabahatishi hawa. Kazi yao wanaifanya kwa ufasaha zaidi na kwa umakini wa hali ya juu. Basi wakachukua vitororo vile vyenye bendera ya Kijapani, moja kwa moja kaianza safari. Wakati wanatoka tu pale namna hii, ndugu yangu, hizo gari zilizopita hapo nyuma za Kijapani, ni fungulia dogi, fungulia mbwa hiyo mzee, inaitwa. Ghafla chuma ikalia. Ni mlipuko. Tena hiyo. Jamaa alitamani kuweza kujua ni nini hasa kilichoweza kutokea. Maana si kitu cha kawaida, mlipuko wa ajabu sana umeweza kutokea. Alipotazama nyuma katika kichaka fulani, aliona moshi ukiwa unafuka pale.
头啊，你那帮朋友头，
Mheshimiwa, inaonekana kwamba kuna mlipuko mkubwa umeweza kutokea huko. Nani ameusababisha?
我问问，将来好替他们报。
Inawezekana ikawa ni watu wetu tu wamekufa. Jamaa alichoamua kuweza kufanya alikunjua kwanza tu saluti, kumaanisha kwamba hata kama ni mtu wake, hata kama ni mwanajeshi wa Kichina, ni wa Japani, ni big up sana, saluti kwake.
把
Mambo yanakwenda namna hiyo. Ujamaa bahatishagi, kazi yake anaifanya kispasta zaidi, kispy zaidi. Yaani ni bonge la mpelelezi bwana. Super spy. Kamaliza mission namna hiyo. Sasa nafikiri hata akirudi makao makuu, mission inaenda vizuri kabisa. Katupa bendera ya Kijapani pale, moja kwa moja safari ya kurudi makao makuu ikaanza. Sasa walipofika town, mheshimiwa, nini kinachofuata sasa?
头儿，你想嘛呢？
你说
Najua
这回胜利之后，
kwa sasa kilichopo ni kuweza kumfuatilia yule kijana ambaye tayari tulishapisha kupata taarifa zake.
王八盖子
嗨，我呀，哎老爷将来
Sasa hata muda hujaisha, tukapata hata muda wa kucheza cheza nini, tukaruke kwanja ni vipi? Mara ghafla mabinti wakaja kibonge.
Mungu wangu.
刘处长，你有没
Jamani eti mheshimiwa, nimekumisi.
呀？
Yaani tena ulivyong'ara, ulivyopendeza ni balaa.
啊，你
Yaani kweli nikwambie tu mheshimiwa, umependeza kinyama. Jambo moja tu umependeza we.
他为你做一下午菜。
Chali yupo pembeni pale anashangaa Kibonge, mbona namsifia chali yangu? Oya. We.
哎，
Oya.
行吗？
Vipi? Unamtaka Shimwa?
我就
Shimwa nimpeleke wapi jamani, eti mimi Kibonge kama huyu? Hi?
来吧。
Basi hamna shida, akamwambia nikuage, akamwagi mzee kwa furaha. Alikuwa anatamani kumwagi tu mara moja. Akaja chali, oya, unamwagi, mbona unamwagi rafiki yangu? Jamaa na wivu.
有行动没有我，
Sasa mbona Shinwa unampaje shio wako anakuagi tena ite? Mimi shemela wako nini huyu eti?
事项全。
Peleka ujinga huko.
我说啊，来事儿啊，
Shinwa. Bana, nipo na rafiki yangu hapa Feilang. Tunazidi kufurahia tu.
来事，
Lakini nikwambie kitu kimoja, Feilang alishaniambiaga anakukubali kinyao. Kweli eti? Yaani hiyo kweli kabisa.
我也就也没看，
Yaani anakukubali lakini sio kukubali kwenda kumkumbatia mwenzako kule. Jinga. Jamani njoo basi bonge akambeba mzee kambinya. Wewe ni wewe niache niache niache. Kwenda huko. Yaani unanibana utazama bana mikono kama spana.
要你生大劲儿干嘛？
Yaani Kibonge na mwenzake Feilang wana vituko hao. Ni wapenzi wenye vituko. Sasa jamaa akakumbuka zamani yule binti alikuwa akimpendaga.
牛排有没有蓝山咖啡？
Bibi alikuwa akimuita Jolina. Ni bonge la binti mzee.
真的，是米之足。
Kibonge anasema jamani, simnipatia hata nafasi, mnaweza kunipatia nafasi nikabaki na mtu wangu hapa. Basi walifanya walichokifanya siku hiyo na mambo ndivyo yalivyozidi kusonga mbele. Baadaye wakaendelea mission.
一位大英雄辛苦了。
Walikuja kukutana na mheshimiwa.
刘处长更辛苦啊。
Aliwapongeza sana kuhusiana na kazi kubwa waliweza kwenda kuifanya.
还要房间，那岂不
Wamefanya kazi kubwa na wanazidi kurudisha heshima kwa Wachina. Kwa Wajapani wamekuwa wakitetema kila kuitwapo leo.
刘某办事不力，
Akamwambia vipi lakini kazi ilikwendaje? Labda taarifa kamili ilikuwaje?
刚才司令还嘱咐，联手铲除城内间谍，
Kwanza congratulations. Hongera sana kwa mambo yote na kwa kazi kubwa mliweza kuifanya.
就比你们早。
Na kila sababu kuwashukuru na kuambia asante.
还能比我们
Singelikuwa nyinyi leo ingelikuwa ni mambo mengine zaidi hapa Capital City.
嗯
Hamna shida, mimi na tipu yangu tumefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba taifa
指教啊？
那当然，
linabaki katika misingi iliyo bora na linabaki pia katika hali nzuri zaidi.
我比你们来的早，情况熟，是吧？哦，
Vipi, umeshakwisha kuonana na Shoma? Akamwambia sijaonana naye.
情况单干，
Kwa nini sasa? Shoma alikuwa akikulizia sana.
团结嘛。
Hata kwenda mkaonana mkabadilishana mawazo kwenda.
去继续找
Jamaa akamdanganya kiongozi kwamba hakwenda kuonana na Shoma, lakini tayari alishakwisha kuonana naye na tayari ameshakwisha kuzungumza.
笑话。
Inafahamika vyema zaidi ujamaa anatoka kimahusiano au ana ukaribu na Shoma.
雷组长是房监委。
Lakini kiongozi alimsia akamwambia na kuomba kuwa makini sana, kwa sababu si wote wanafurahia kuona kazi unayoifanya. Anazungumza na huyu jamaa, lakini ajua kwamba huyu jamaa nyuma yake ya pazia anampeleleza kinyama.
这老板的办公室挺头儿，
Basi tunarudi moja kwa moja katika upande wa pili.
手留下来。
Baada ya kuweza kutoka pale, walikuja moja kwa moja katika jumba hili na walikuja kukutana na kijana ambaye tayari alikuwa ameshakwisha kupata taarifa zake.
何妓女在这，
也就是说，失踪的那个叫云香和海棠的两个妓女，应该就是虎队了。
有可能。醒醒，哎，
Kamkuta jamaa yupo pale Malala.
你
Taarifa nzima watazipata kupitia kijana, kwa sababu inasemekana kwamba anajua baadhi ya mbinu mbalimbali na plani mbalimbali za Wajapani ambazo tayari walikuwa wameshakwisha kuziplani.
干嘛？别惹我！
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kupata pointi za msingi hapa.
我
Najua katika vita lazima tu utafute kwanza pointi za msingi. Ukishakwisha kuzipata pointi za msingi inakuwa ni rahisi na inakuwa ni bam bam kabisa kuhakikisha kwamba unapata mambo yote kirahisi zaidi.
日本人的就是本人，就是本人的好兄弟，叫雷震，听说了吗？听说了吗？吓死你们！
日本人都快破城了，还整天的寻花问柳呢。醒醒，
嗯，
去找到那个叫云香的女人。这些钱
Jamaa kamvutia mkwanja mzee. Yo, siku zote pesa ni sabuni ya roho. Kishapewa pesa ndugu yangu unaweza kuropoka vitu vingi sana.
找到再说。
Kajua kabisa jamani mlevi, na dawa mlevi ni kumpatia pesa. Na ukishakwisha kumpatia pesa lazima ataropoka mambo yote.
马上把他
Kwa hiyo jamaa akawa anaamini kupitia vile.
我就去找。
Kapata akamwambia ngoja kwanza nijisaidie nije hapa. Nitawaambia mambo yote. Yote nitafunguka. Mheshimiwa, vipi tumfuate huko huko tukamkabe ama vipi?
试试看，色鬼有。
Ambia hamna haja. Huyu ni mtu wetu tayari. Lazima atashirikiana na sisi tu. Sasa huenda ikawa ni hatari sana. Jamaa katuma kwa ajili ya kuweza kwenda kumtazama. Zaki Bonge yupo huko anapiga zake msosi. Mama wa manjumati mamlomlo. Ayayaya. Piga msosi mzee. Eh bwana, kibonge cha watu. Kakutwa na bibia. Leta. Katupa.
吃吃吃，你就知道，噎死！
Yaani wewe kila saa ni kula kula tu. Wewe kila saa kula kula uwazi kitu kingine.
我又
Nipatie chakula yangu bwana.
我问你，是不是偷看我日记了？
Sasa sikia. Kama utaacha tabia yako kipuzi puzi ya kijinga jinga, hakika nakwambia hutakuwa rafiki yangu tena.
见穿套军，没受，没照顾你不能偷看，
Na sitakaa niambatana na wewe tena. Unafanya mambo ya kijinga sana eti. Kumbatia wanaume.
厉害，
Kama lakini kwani makosa yangu ni nini eti?
曝光好，我干
Eh? Ku express my feeling ndo tatizo.
是不是？我今天非
Kama kweli mimi sitavumilia ujinga unaofanya kila siku. Kila siku tupa chakula, mwaga, vunja vunja sahani pale. Nini sasa mbona unamwaga chakula changu bwana? Ah. Vunja vunja sahani kabisa. Eh, choma! Acha kunifanyia ujinga. Jamaa katoa macho. Kibonge wa watu.
死，你的心情我也理，
Nasema basi hamna shida, mimi nitajibadilisha.
不能爱。
Kama umeona kwamba rafiki mimi nimekuwa marafiki mbaya kwako, basi hamna tabu.
他除了他也没得啥子不
Nitafanya kile ambacho moyo unapenda. Usijali. Kibonge uaga anapendaga sana kuwashobokea shobokea wanaume. Sasa bibi ya Shoma yeye uaga atakage.
开开心心的，
Bibi anamuita Suzi.
真的很
Ndugu Suzi ni ndugu yake yule alikufaga yule.
能被一个
Mimi basi kama mna shida, kama moyo wako haufagiliagi mimi kufanya mambo hayo, basi mimi hakuna tabu.
不要
Nitakuwa nikifanya mambo ambayo moyo wako unataka ili kuweza kukupa furaha. Sitamani kukupa hasira na sitamani kukupa stress pia. Nitatamani kukupa furaha muda wote.
我被他
Lakini bibi Choma anafanya mambo yote haya ni kwa sababu ya superintendent. Tayari ameshaanza kumuelewa elewa. Sasa jamaa katoka pale baada ya kujisaidia, alipatiwa pesa na moja kwa moja akawa amekuja katika eneo hili. Anasema hapa nafikiri kwamba hapa ndo plani yetu ya kwanza inaanza hapa.
成除了。
Jamaa bwana Feiyang akaenda kagonga mlango moja kwa moja kuweza kutazama nini ambacho kinaendelea. Kaletwa hapa mara ghafla, letwa kwa bibi.
赵是家儿在家。
Niwasaidie nini jamani? Karibuni. Kamwonyesha kitambulisho.
进去，
Tunahitajika kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kufanya upelelezi. Karuhusiwa. Kabinti kabibie kamoja tu kakoko fulani hivi. Kama kakafunga mlango. Aha.
长官，
Karibuni.
把人口登记簿拿出来，我要检查。
哎，就去那。
Naweza kuingia ndani, akamwambia karibu. Lakini bibi inaonekana kama vile
什么玩笑？
kama nenda bana.
给你
Kafanya upelelezi wako, nenda. Wewe acha ujinga. Tunaenda wote ndani.
开玩笑。
Wewe twende bana, tangulia. Feiyang akatangulizwa. Ubibi, cheki ubibi anavyozidi kutazama mzee. Sijui kuna nini kinachoendelea hapa. Akaingia naye akamkuta binti mmoja. Wewe bibi, yule ni nani pale?
他是你什么人？
啊，娘家之
Anasema jamani, huyu ni mwanangu.
登临时户口了。
Mwanao?
啊，乡下闹水灾，
Anasema ni mwanangu, ila huwa hasikii vizuri.
登山，
Jamaa akamsogelea binti. Kalewa sasa. Wewe.
云香，我可想死你！
Oya, fungua basi uso wako nikuone jamani, mtoto mrembo mrembo hivi. Binti mzee mzima wakavuta pipe.
这是
Jamani usimuue mwanangu. Naomba tafadhali usimuue mwanangu.
民女君。
Mwanangu anakosa lolote. Eh bwana, pale pale yule bibi akageuka mzee. Kibo. Eh bwana, yule bibi afai. Yule binti kule naye akaliamsha. Kufungua hivi. Ah, tayari alishakwisha kutaitiwa mzee. Superintendent anakuja kushangaa.
Ilikuwa ni moto moto, bati bati. Walikuwa sio wazee mzee, ni mabinti hawa fire. Kwamba wewe wewe wewe. Amekimbia mheshimiwa. Aha. Wewe.
走，
Kwa hiyo tufuatilie. Kwanza akaingia ndani kwa ajili ya kuweza kufanya inspection, kubaini kwanza ni mambo gani yanaweza kuendelea. Ndugu yangu ni bibi mmoja, lakini mzee mzima, kumbe alikuwa ameweza kuvalia mavazi. Walipotazama hapa, walikutana nguo mbalimbali, lakini pia walikutana zana mbalimbali, silaha na mavazi special kwa ajili ya kupambana. Pia walikuta na damu chini pale. Jamaa alipoweza kuitazama ile damu, aliweza kugundua kitu.
马上通知警署，
Inaonekana mtu ameweza kumjeruhi na ameweza kupigwa chuma.
将伤的
Sasa huku mtaani polisi wamechachamaa kweli kweli, wakiwa na mbwa wanawasachi baadhi ya mabinti ambao wameweza kujeruhiwa. Aha. Sasa binti aliweza kujeruhiwa huyu huku. Sasa polisi wapo hapa wanazidi kutazama.
どうやらもう帰れないみたい。
Binti kajeruhiwa, sasa atapitaje hapa mbele za polisi hao? Wakaamua kuweza kubadilisha mwendo moja kwa moja akaweza kurudi nyuma, kwa sababu tayari imeshakwisha kuwa ni hatari kubwa. Haya, sasa turudi ndani ya pori zito. Bibie wanamuita Choilang anazidi kuzama ndani zaidi. Mzee kavalia mavazi ya kidokta, lakini nyuma kuna binti mwingine anamfuatilia mzee. Ha! Ni mwendo wa kunyatiana. Alikuwa sio mwingine bali ni bibie wanamuita dokta mkuu, akiwa anafuatiliwa na bibie wanaita Jolina. Jolina huyu hapa mzee. Nesi akahisi kuna mtu anamfuatilia. Alipogeuka hakuona mtu. Jolina anakuja kutokeza kwa mara nyingine, kwa anajua ni wapi dokta amepita. Ha! Dokta kashasepa muda sana, yani kapoteaga. Mambo ni jinsi yanavyozidi kusonga mbele zaidi. Katazama kila saa, ameenda wapi sasa huyu? Kapotelea wapi? Ala. Siku mingi sana ishakwisha kusepa. Basi akaamua kuweza kurudi moja kwa moja, kuweza kurudi kule kambini. Lakini kumbe dokta alikuwa ameshakwisha kutenda plani zingine. Sasa wakati huo mzee mzima wa Super Fenty anazidi kupita huku. Mara kwa mbali ashangaa kuweza kuona vikosi mbalimbali huku mtaani vinazidi kurandaranda. Ilikuwa ni gari ya wanajeshi wao, yani hao ni polisi wenzao. Amekuja mzee mzima.
听说
Hasa mheshimiwa, tumeweka ulinzi kila sehemu.
还给你增，
Watu wamezidi kukaguliwa, mabinti wote wanakaguliwa, kila binti akipita lazima akaguliwe kuweza kuangalia alama aliyoweza kudhuriwa.
叫你的兄弟们那条街看看。
Asema hamna shida.
哦，对了，
Jamaa ameshakwisha kutoa amri, mabinti wote wasachiwe
身上有
都听，去。
kuhakikisha kwamba atakayegundulika na alama basi aweze kuletwa mbele ya haki na kuweza kuhukumiwa kulingana na makosa aliyoweza kuyafanya.
狐仙女，
Lakini nahisi ya kwamba mabinti kuna mtu anawatumia.
间谍汉奸。
Sasa hata sisi tunahisi kwa sababu ndio tulikuwa tukipeleleza na tukaambiwa kwamba kuna kiongozi anawalea materoristi.
这日本间谍就像地里的
Inabidi tuweze kufuatilia sana kwa ukaribu ili tuweze kuweka mambo yote clear.
玩意，他长。
La sivyo tutaendelea kufuga mambo huku ndani ambao watazidi kutudhuru kila siku. Akampa mkono kwanza. Yaani wanamchora tu. Hawaelewi kwamba ameshakwisha kusanukiwa. Kampima na joto. Mheshimiwa, vipi mbona una joto sana eti? Jamaa amemuuliza swali la kimtego sana. Kwani ana joto sana kuhusiana na hizi habari? Washakwisha kumsanukia jamaa lakini bado hajajua. Basi ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele kama kawaida. Ni sehemu 24, niseme sina la ziada, twende sambamba zaidi katika sehemu 25 tukajue mengi zaidi. Ni siri nzito bado imeweza kujificha nyuma pazia. Unafikiri ni lini Wachina watapata uhuru wao? Ni lini wataingia kupata uhuru wao na kuweza kujimiliki wenyewe? Bado ni historia ndefu. Ni moja kati ya story ambazo zimewabamba wengi sana. Twende sambamba katika sehemu ya 25 tukajue ni yapi yanakwenda kujiri. Make DJ mitamboni, Next Level Burudani, Next Level Studios, tunazidi kuwakilisha vema kama kawaida. Twende sambamba baba.